Hello, hello, and what's up, my good people? It's your girl Mercy back again with another video. Na kama kawaida, I'm here with my friend.
I'm Alex again. I'm with Mercy. Support us, guys. Subscribe and give a like. Thank you. Welcome back.
So, for the returning subscribers, thank you for always tuning in. If you haven't subscribed, come on, guys. Subscribe to fike 1000 subscribers. Don't forget to like, share, and comment on our videos. So, welcome to today's video whereby we are talking about, is sex important in a relationship? Is it a need? Is it a fundamental that is needed in a relationship? So guys, don't forget kutuambia maoni yako in the comment section. And come on, Alex, what do you think?
Sex being
Is it important? What do you think?
Ah.
Is sex important? Like, is it a must? Is it a necessity for a relationship to work?
Okay, it depends on Yeah. Okay, let me say this. It depends on your objectives in the relationship and how long you people are planning to be together.
Okay.
For me, for my relationship, I think sex is a basic need, not just a need. It's a basic need. Like, I think it's one of the it is one of the
It's oh my god, like it's basic like food, water. Oh my god.
yeah, it's something which is very basic.
Okay.
Yeah, and in any case, if I am talking with a girl and we are dating in the early stages of the relationship and I find out that hakuna hiyo kitu, then mi siaka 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 mbaya, mi natoka juu,
How you go to kwa hiyo relationship? Sasa mbona utoke na hata Mungu amesema no sex before marriage? Are you a Christian first of all?
you know, yeah, I'm a Christian.
Oh my god, and why are you not kwa nini hufuatilii mafunzo ya Biblia?
Okay, the bitter part of the story is that of the topic is that your partner can tell you that hakuna sex, but out there they having sex. Ukifind out such scenario utafeel aje? Like mtu wako anakunyima lakini anapeana huko.
Anapeana nje lakini anakunyima.
Hujaiona, hujaisikia kitu kama hiyo?
Ah, bado sijasikia.
Ushaisikia? Eh, zinakuanga hizo vitu, napata malia manzi yako maybe, but kwako amko very serious, anataka kusettle nawe, but na msee mwingine.
Mbona anapeana nje basi?
Sasa sijaielewa hiyo shit, like sasa I've ever heard of that thing.
Okay, me for me, like we have, oh my god.
Again, dem anaweza kudate kaa hakupendi, by the way.
Oh my god.
Do you know that? Unaweza kuwa na msee na humpendi.
Yeah, you can.
Aha.
You can.
Then ukiwa na msee humpendi unamwekeanga standards ziko juu.
It's not about that.
Ah, yeah, unamwekeanga standards za kwa juu kwa zile like hatufai kufanya hivi, is not the right time.
So unapea mwenye unapea
Sasa kuna ule msee sasa mwingine sasa, yule sasa unampenda, wewe ndo unajipeleka.
Oh my gosh.
Okay.
Na get.
So mimi kwangu ikuwe up front at the start of the conversation.
We are having sex.
Hiyo sasa wewe ukikuja tu hata ni kani siku gani that thing we are having.
So PS for me, kama wewe unataka to date, we are having sex.
Ah.
Oh my god, we are having sex. No, it's not about kuoana.
Utaki muoane kwanza?
Let me tell you, what if tuende kuoana, then upate this is not what I expected.
Ama unataka? Wow.
This is not what I wanted. What if ikuwe hivyo?
Wow. Okay, how sex, like sex inafaa kuaje kwako ndo ikuwe like good, ikuwe good that you can settle for that sex?
Kwangu, as long as you're making me come, I'm settling. Oh my god, why not?
Oh shit. Okay. Making you come. But unajua, okay, tutaanza kuongea stories za mechi nyingi.
Yeah.
So, sex.
We are talking about it.
So in a relationship, relationship is a rehearsal for marriage.
Is it
Lazima tu test everything.
okay?
Tuone kama hivi ndo tutaenda kwa the rest of our lives.
Yeah.
So if you are not having sex in a relationship, then mi siwezi enda mahali sijui.
Pia mi niko hivyo. I can't get it.
Eh,
It's not a must we do it every day, but once in a while. We can do it once in a while. Nijue this is what I'm expecting.
okay. Mhm.
This is what I'm expecting. Iko hivi na iko hivi na iko hivi. So this is what my person needs. Like kuna venye unajua kuna msee ako na demands zake za sex. Unapata maybe like they say like, oh, I wanna be sucked. Oh my god. I don't wanna talk about this.
Yeah.
Okay, so utapata dem maybe anasema I wanna be sucked. Maybe boy aseme kila saa mi hupenda BJ.
Na let's say for example, mi sijui kupeana BJ, then to end up in that marriage No, stop.
Si uko na mdomo? Kwani aje?
Maybe to end up in that marriage, nikuje nikwambie, "Oh my God, I don't know how to do this." Then uniambia aje, "Let me teach you." Then you teach me, but then at the end of the day I'm like, "I can't do this." Utafanya aje? Na it's cause watu wanaona wafanye nini? Wafanye sex, ama si ndio?
Yeah, I think like
Yeah, what if we kuwe like uend up upate like we venye ulikuwa unatarajia huu dem akuwa anakupea mechi, ama maybe venye wewe ulikuwa unatarajia huu boy akupea mechi, si hivyo kwa relationship. And like msha end up in marriage and you're not satisfied. Unajua ita end up, oh, macheating scandal mingi mingi, at the end of the day inaisha tu.
Sex nao ni kitu ya maana sana kwa relationship.
Once in a while.
Hiyo ati once in a kaa tunakaa na wewe,
Once in a while. Unajua kama mnakaa na mimi, it's a different situation.
sex unajua inafaa, like I think nasikianga ina make people like wana think proper.
Inamake
Sex something wenye mnafaa kufanya as many times as you people can. Because siwe ni wangu na mimi ni wako.
Oh my God. Sasa what if kesho ukuwa wewe si wangu?
Ukininyima unataka niende wapi? Sasa si itakuwa memory.
Oh my God.
That's why relationships inakwanga more about memories. Ukienda hivi unakumbuka kijana venye alikuwa anakushika, then uko like, babe, nakumiss. Then you are back again in the house, msharudiana.
Ati msharudiana.
Eh, hivyo ndo unapatanga. By the way, wewe ushajiuliza mbona watu wengi wanarudiananga kwanza?
No, don't go back to your ex. Juu ya sex.
Yeah, exactly.
I mean, it's all about the sex.
If you ever did something, some good job to me on the bed, I mean nakaa hivi manze niko.
Lazima urudi.
Wewe msichana, buku jia nguo zako, nguo gani?
But why is it always like that?
Ukiingia nafunga mlango.
Mbona inakuaga hivyo?
Okay, good sex is it's rare. Kupata good sex now si rahisi.
But yeah, kupata, let me tell you, kupata jamaa anaweza fanya like yes, you feel wow.
Siku hizi nasikia mnataka miguu shake.
Ai, it's rare bana. It's rare bana.
Ah.
Oh my, let me tell you, ni mademu wengi unapata kwa relationship akona boy, yes, but they are doing it na the dem they don't feel, hawafikangi to the climax, they don't even come. Let me ask you, hiyo relationship inaenda wapi? Alafu sasa aende acheat na msee mwingine hapa nje akam. Sasa what do you expect?
Wow. Hapo umetoka. Hapo kuna story nyingine.
Like umetoka roho safi.
Eh.
Hakuna chat yo. You might be a very good guy by the way, but ikifika that situation kwa hiyo sector unapata hakuna.
Hatuwezi barikiwa kila mahali pia. Unaweza kuwa na everything but
Lakini hiyo ni kitu moja unafaa kubarikiwa. Oh my God. It's not about
si hizo vitu like sijui, but hatuwezi barikiwa. Okay. Watu like ukiwa si ni hizo vitu sasa, hiyo ndo baraka.
wewe unasema kubarikiwa as in kisize, kinini, kinini. Ah, it's not about the size.
But alafu game bado unajua hatujaipata like hiyo strategy ya kukuwa na game fiti. Sijui mademu anasema sijui foreplay iende sana sijui nini. Like hizi vitu watu wameongea mingi, so hatujai settle tujue. Sasa nikipata dem nafaa kufanyaje ndo hiyo game ikuwe top notch. Lakini kuna wale majamaa walazimishi, wewe kuja aje hata umpate aje, hata umpate akiwa anafanya any stuff anaacha na kushughulikia na anakupigia kazi nyingine fiti. Fiti. Then kuna ule msee sasa atakula majugu akule nini but bado afiki.
Bado hakuna.
Unaona? Dem ako zile, eh, hapo sirudi tena. This is a waste of sin. Unaona?
But why are you singing and you're wasting the scene, bana?
You can't waste a sin.
Why should you?
Mimi sijajiongelelea.
Huh?
Sasa unajua mimi nikianza kujiongelelea saa hii.
It's a good. Let me tell you, ni good.
Acha niongee, kuna jamaa fulani alikuwa anaitwa Desagu kitambo. Mimi nikigrow huyo ndo content creator nilikuwa najua, nilikuwa nampenda, nilikuwa naonyesha na uncle yangu fulani alikuwa kapo. Desagu nilikuwa anasema sasa mimi nianze kujiongelelea sasa mimi. Iko zile like iko very funny. So mimi nikianza kujiongelelea hapa mambo zangu za sex. Watu okay, dem yangu anajua.
Wataanza kujudge.
But
Oh my God, oh my God, oh my God.
I think but ni sekta ingine pia unafaa kuwa na discipline pia. Hufai kukuwa like una smash everybody.
Like, yeah, you often kama if you are in a relationship, just do it with your girlfriend, boyfriend.
Yeah, that's the reason you are in a relationship. Huwezi niambia uko kwa relationship juu ya reason zingine.
Hiyo
Unataka tu ni sex. Saizi ni sex ndio watu waoane.
Ati hamuoani.
Saizi kwani tunaoa?
Oh my God.
Kwani uko kwa relationship juu ya? Just be honest. Angalia wale, waambie.
Sasa kama hatuoani tuna
Okay, uko kwa relationship. Unafanya nini kwa relationship saizi? Ah, tuanze hivi, tuanze hivi.
as in
Your goal to get married ni at what age?
25, 26.
Not bad.
Umebakisha na hujafika, si ndio?
Bado sijafika.
Lakini saizi uko kwa relationship.
Yeah.
What are you doing right now in a relationship?
Oh my God.
Si mmeona?
Oh my God.
Pia mimi niko kwa relationship.
Uko kwa relationship juu?
Lakini mimi ndaoa this year, ndaoa majamaa. This year ndaoa.
Bongo. Oi.
Eh, ndaoa. Mitambo nisha test, kila kitu iko fiti. I'm taking that girl at home.
You're putting a ring on it.
But
Oh my God. Just put a ring on it. Si pesa mingi.
so there is something funny.
Okay.
Okay, saizi niki okay. Kuna mademo wanakuanga na high sexual energy. Yaani mademo sasa ukipatana na msee ako na sexual energy iko chini, haiwezi kusatisfy.
Ngumu.
Sasa what do you do?
Sasa why should I stay there kama uko na low sex drive?
Siko na dildo.
Low sex drive.
Tunaanza na dildo then tunamalizia na mtu.
Why should I use a dildo and you're there?
Si wasichana wanatumia.
Wasichana wanatumia, maybe hana mtu.
Huwezi tumia. Ah, kuna mademu wako wanatumia hizo vitu zote. Sijui siku hizi wasichana wamekuwa wanapenda hiyo kitu sana.
Labda nitumie vibrator, lakini not a dildo.
Oh, vibrator.
Yeah.
Na huyo wewe unasema vibrator ndo unataka tukusatisfy wewe. Kitu inaguruma. Sekunde zetu ni 60 zikienda sana. 60 minutes, 60 seconds. Unatumia vibrator.
Bana, sijasema natumia. Nimesema naweza.
Unatamani mtu anafanya kazi ya vibrator.
Yeah, I wanna experience that. I wanna experience a vibrator. Like nasikia inagurumisha.
Hii itakutetemesha. Unaona mguu inafanya hivi.
Wewe kwani nani ushaiona akitumia?
Hizo vitu nishaiona, sijaona mtu. Sijasema nishaiona mtu.
Like tuseme tu kweli. Like if you're in a relationship, don't lie to us uko hapo ati yours sijui nini nini. You are there just for it. Ati for companionship. What companionship?
Mimi companion gani?
Na time mmepatana hata hamwezi cuddle for a whole day. You are cuddling then you end up doing it. Oh my God.
Exactly. But it
Hakuna cha ati oh. Lakini tuseme tu kweli, tusemane tu kweli. Sasa mbona nikae na wewe na relationship? Maybe tunaweza kaa.
tukifanya
Sikatai. Bila kufanya nini, bila ku have sex. Okay.
for long one day.
For a long time.
Eh?
For a long time.
Okay.
Maybe. But maybe tuseme sana kupea for example ya hatujawahi fanya, si ndio?
Tutakuwa tunafanya nini? Eh, hata hapa hatuwezi, hapa na hatuwezi. Hata wale uniambia tushaifanya, mtu mmoja akaboeka tukaacha. Siwezi niambia ati tujaifanya. Ah, tuendelee na story yako.
Sasa nasema, okay.
Aha.
So, alafu maybe sasa what if upatane na mtu mwingine pia hapo? Uko sure utastay na mimi?
Eh, sisi majamaa tunajua kuplay along. Si ni ukweli? Si na okay, si kuna wale mademu hatusumbuangi. I'm sorry guys kwa kusnitch, mi leo ni mall, tusikize.
Oh my God.
Kuna wale maboys, like wale men, let me say men.
Okay.
Kuna those men wenye like asumbuangi msichana fulani.
Juu?
The reason is that okay, wanaonanga like unajua sasa sisi tunaangalianga vitu mingi like character, personality. Dem, okay, but dem wengi tunapendanga sex nao si madem tunaweza. Sijui ndapata.
Si dem like kona yeye long time. Unaweza kuwa na yeye long time.
Eh, huwezi kuwa na yeah, that is the point.
Okay.
Unapatanga ako nasty na sisi tunapenda hiyo nastiness. But sasa unajiuliza kama anakuanga hivi nasty kwa kila mtu wenye anapatana, can you keep that as your wife?
What if ako na wewe peke yako?
I know, bana, usidanganye bana.
Sasa what if ako na wewe peke yako?
Kuna kitu ingine tu dem anaweza kufanyia tu wewe ujue ukuangi peke yako.
Kama gani?
Mastingo deadly deadly hata zingine hujui.
Sasa single deadly ni kama gani?
Design anaweka nini kwa mdomo, sababu nini inaitwa nini, sausage. Ujue ah.
Ako na experience.
Eh. Ah ah.
Ah, sinasikia siku hizi ati mnasema ati ukipata huko chini kila saa kumenyolewa, kumenyolewa. Ati hiyo ni barabara ya watu wengi. Ati barabara ya watu wengi haiwezi kuwa na imemea nyasi nyasi.
Eh. Itameaje saa ngapi?
Sasa what if mtu ana like to cleanliness?
Ah, hiyo ni part of hygiene.
Yeah, it's part of hygiene. What do you mean unakaa na manywele kubwa?
Hizo vitu tuliumbwa nazo. Mungu angetaka tukue hygiene, angezitoa, angetupea.
Sasa unajua ama zimee tu tushuke matuta.
Lakini ndio, hata mtu mwingine akanga fiti.
Sasa si tukinyoa bado mnasema ati oh, udem hapana.
Sex, sex.
Anapeana sana sex.
Like sex is a good thing.
Sex,
Mi siwezi mock sex, niseme sex ni mbaya ati
me too, I can. Sex is good.
sex is a good thing.
Sex is healthy. It makes you feel good. It makes you happy.
But with the right, but sa iko under like Iko restricted.
But With a good person, with your person, with your person.
The right person. Kama una date, stick to your partner.
Kama ni sex unataka, don't go like having it anywhere, everywhere. Let me tell you, mashida ni mingi. Kuna maugonjwa.
Zinaitangwa ni soul ties ama?
Yeah, kuna soul ties.
Are they real? Zinakwanga kitu true?
I think they are true. Let me tell you, wachana hata na mambo ya soul ties.
Mi si msherati, hebu niambie.
Let me say.
Aha.
Ah, usiseme mimi ni msherati.
Sijasema wewe. Nimesema mimi, nimejiongelelea.
Okay, so nasikiaga hivi, like unaweza lala na msee, like mu have sex ile tu random. And then maybe huyu mtu amekuwa na mamikosi sijui nini nini. Unajua like hii ni kitu mna contact ni kama mnakuwa the same thing. Sasa ni very like likely unabeba hizo mashida. Then unaanza kukuwa na mashida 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 mashida, unashindwa na hizi mashida nilitoa wapi? Kumbe ulienda huko ukalala na mtu akakuachia mavitu za malaana zake zenye hata wewe hujui. Unajua kuna msee unaweza kuwa na yeye like mna date na life yako haiendelei. Like ni kama una regress, like it's like you are regressing, like unarudi nyuma.
Yeah, but
Ah, ni kuregress ama ni kuretrogress? I don't know.
I think ni kuretro.
Retrogressing. Yeah, it's retrogress. So inabaki ni kama life yako inaenda nyuma. Na the moment unakuja kuachana na huyo msee, mambo yako inaanza kukua vizuri tena. So that's why I believe in it.
Juu nishaiona dem fulani ana confess TikTok. Kuna jamaa tumekuwa alikuwa bedhi ana confess hiyo story ya soul ties. Kuna jamaa fulani tumekuwa tukidate, sijui gari yangu nini, nilipata accident, sijui kazi yangu nini, akaconfess vitu mbaya mbaya. Saizi hadi niliachana naye, mambo yangu inaendelea vizuri na like
Yeah, kuna mtu unapata gani wa mamikosi. Unalala na yeye, mashida zinakuanzia from there.
Mungu niepushe na huyo mkosi, sitaki mikosi.
Juu sasa kama ukipata kila dem unaona unaingia, ukipata kila boy wewe unaingia, hata hujui mashida zako ziko wapi. Upata uko alafu unashikwa na kiroho kingine, yani hujui. Uko tu
Ukipata kwa ngoja, ukipata kila demu unaingia, ukipata kila
Kila boy anakuingia.
Ah.
Let me tell you, utakuwa na mashida mob na utajua zimetokea. So venye nilikuwa nasema, I think sex it's important in a relationship. Like ina nini, inasaidia kuboost the bond. Like yeah, the closeness.
Na bring closer.
Unajua mtu, let me tell you, unaweza pata like uko na relationship na maybe hamjai have sex. Let me tell you, me I think hakuna that closeness. Maybe inaweza kuwa, but mi kwangu sasa how will it be there? Maybe itakuwa, but tuki have sex I think itakuwa more. Yeah, itakuwa more like unajua ni vitu mingi, maybe mnaongea na mtu kwa bed, sijui ni nini, unajua.
Mkiwa uchi kuna vitu mnaongeanga za maana zina make sense by the way.
Yeah, mnaongea vitu mingi like yeah.
But sasa guys, help me kujua mbona mtu anakuambia like, okay, let me start kwa, okay, si blasphemy, but a lot of religious girls and men wako zile like, ah, kuna sex ni okay.
Because I wanna
Unaweza kuwa we si believer, like when ni non-believer, then unataka umecrush, uko talking stage na a religious girl, then anaanza kukwambia after marriage nini nini nini, then unakuja unapata like amekuwa tu akijificha tu, maybe amejificha pale, ana vile kitu, but anataka kujionyesha na like how special she is to you.
Ni anataka kujionyeshana venye kwako anajua Mungu sijui nini nini.
Like, does it make sense really?
It doesn't make sense. For me it doesn't.
See, we be real.
Tukue real. Hii dunia, let me tell you, let's be real.
Yeah.
Because let me tell you, what if at the honeymoon hiyo day mnakulana apate ushaikuliwa?
Wow.
Where are you starting? Kwanza trust issues zinaanzia hapo.
Wow. Manze, na hivyo ndo una break marriage yako tu ikianza.
Zitaanzia hapo. Yeah, hazitawaisha. Heri tu mkae, si tunakulananga. Na iko hivyo na iko hivyo.
Si tunakulananga.
Yeah, but then I want us to talk about that topic.
Wewe na nani?
Ah, sisi, mimi,
Mimi nimesema sisi. Wewe umesema nani? Ah, nimesema sisi tunakulalanga.
hata mimi nakuliwa.
Ah.
Oh my God.
Lakini si mimi namkula.
So,
So guys, you should not have sex unless you are in a relationship.
no, don't have sex like me unless uko kwa marriage.
Ah. Kaa uko kwa relationship, avoid sex. Or embrace celibacy.
I trust
By the way, celibacy ni story ingine nimesikia of late hadi inanichanganya.
Mbona?
Niko celibate, I'm like, yo. Okay, hebu ukisema uko celibate, ambatanisha na how long have you been celibate?
Okay.
Umeweza kuwa like uko celibate for the last 2 days, si ndio?
No, a 2 days can't be considered celibacy.
Hiyo ni celibacy. Okay, celibacy ikuja na duration bana.
What do you mean? Yeah, ikuje na duration.
Hakuna venye utatuambia ati one week. Nikaa ile tu nikaa kuacha pombe juu umesota.
Let me tell you celibacy ni ngumu. Let me tell you celibacy ni ngumu.
I can't. Unajua mimi nimekaa celibate for long.
Follow.
Najua utaamini.
Follow.
Guess, just guess.
For a year.
Hey, 1.5 years.
1.5 ukiwa. Let me tell you.
Sijaguza, hata sijaguza msichana, hata sijamfikiria like venye naweza mshika.
Unajua shida yetu si wasichana.
Unajua hiyo ni celibacy.
Unajua celibacy si ngumu. But unaona the moment ovulation imekuhit, my friend.
Ah.
Oh my God. Ah! Una rape hadi sina, hadi mzee utarep.
Wow.
Unaweza rape mzee. Like I don't know that shit, but oh my, hiyo story for another day.
Ile nasikianga hiyo.
Oh my God.
Okay, sawa, hiyo story for another day.
Na hiyo ya watu religious sana.
Eh,
Story for another. But yeah, let me feel like,
usiseme una hate. Najua unataka kusema hivyo but
oh, honestly, I don't like very religious people. You know, there is that thing about like kujua Mungu na kuna ile kitu unakuwa overly religious.
Hiyo story tutakuja na pastor guys the next episode.
Story for another day. Oh my God. Oh my God. And come on, guys, as we said, for me, sex is important in a relationship.
For me, sex is very important and it's a basic need.
Yeah, but for me, it's not a basic, but we have to do it. We have to. We are gonna do it.
But for now, I'm celibate, guys.
Hebu girlfriend wake atuconfirmie kama ako celibate. And guys, don't forget to like and share this video. Bye. I'll see you on the next video.
Bye bye.